Zikiwa zimebaki takriban siku 4 kabla ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya klabu ya Simba pamoja na Yanga, mwamuzi wa kati atakayechezesha mechi hiyo tayari amejulikana baada ya kufanyika kikao kizito Jumamosi hii, huku klabu ya Simba itakuwa mwenyeji wa klabu ya Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Mpaka sasa majina ya waamuzi watatu yameonekana kupenya kwenye kamati ya waamuzi na mmoja kupewa jukumu la kuamua mchezo huo. Taarifa kutoka chanzo cha kuaminika zimesema kuwa kinachowafanya waweze kuchagua waamuzi ni namna ambavyo wameweza kusimamia mashindano husika na kufuata sheria 17 za soka. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba hivi karibuni kamati ilikuwa na kikao kizito ili kuweza kuchagua mwamuzi huyo na anatarajiwa kutangazwa rasmi kati ya siku ya Jumanne au Jumatano, ambapo waamuzi wao watatu wanaotajwa huenda mmoja akapewa nafasi hiyo, na waamuzi hao ni Heri Sasi, Ahmed Arajiga na Ramazan Kayoko. Kwenye mchakato huo kuna majina ya waamuzi wanne ambao yamekuwa ni pasua kichwa kutokana na waamuzi kulalamikiwa kutokana na maamuzi yao kuwa na utata, ambao ni Emmanuel Mwandema, Abel William, Hansi Mabena na Martin Saanya. Pia kuna uwezekano wa mwamuzi huyo akawa mgeni kuchezesha mechi hiyo, ambapo wanaotajwa ni Joseph Wakamba, Rafael Ikambi na Nasoro Mwichui. Mjumbe wa kamati ya waamuzi Sudi Abdi amesema kuwa siku zimebaki chache kuelekea mchezo huo, hivyo kama kamati wanaendelea na mchakato na taarifa kwa umma itatolewa kati ya kesho au leo, ambapo watu wengi wanatamani kujua ni nani hasa atakayechezesha dabi hiyo ya watoto wa Kariakoo siku ya tarehe 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Celeb Africa TV. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.
Kuingia kikosini Djigui Diarra, pasi ni ndefu, Farid Musa amefanikiwa kucheza, ni yeye na Mayele, amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri, Fisto! What a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio, Fiston Mayele, no Makambo, no problem. Fiston Mayele ezalibie. Wananchi wanamwagika namna hii, wananchi wanatamba, wametangulia. Credit kwa Farid Musa.